Johnson. Kikweli hongera sana. Sababu kikweli umetutosha haya. Mzee, Johnson amekuwa superstar.
No. Si unajua mimi ni director wake. Namuonya, namkosoa, hawezi akashindwa.
Yeah.
Yaani mzee hapa nafikiri humfahamu kabisa. Yeye ndiye director wa kikundi changu cha music ambaye anatusaidia kwa maonyo, kuongoza waimbaji. Ndio. Na kitu ambacho kimenileta hapa si kingine zaidi ya kukushukuru wewe kama manager wangu uliyenisapoti katika mashindano ya mastaa ya wanamuziki, na leo kama nimepita, leo nimekuwa Johnson, nimesikika, nimekuwa superstar kwa ajili yako.
Kuna wana music wengi sana katika mji wa Beni hapa ambao ni wasapoti sana na wamekuwa na jina kubwa sana. Ila kibaya kwenu ni hamna shukurani kabisa. Shukrani hamna kabisa. Unajua kwamba wewe ni superstar sasa. Kuna mtu ambaye ni superstar leo, inanibidi sasa niongee naye aweze kubeba hata Ulaya, ujue nchi za kigeni. Sisi wengine pesa tunazo, lakini na moyo ya msaada ya kusaidia watu tunawasaidia. Ila watu wanakosa tu shukrani kwetu. Mama madogo sana Johnson, usijali.
Asante sana kwa ushujaa unao. Hapa duniani kila mtu ana bahati yake.
Sina budi ya kuaga, ila naomba tukutane tena siku ya Jumamosi tuweze kuongea mengi tena zaidi. Basi nawashukuru sana. Asante kwanza baba kwa kazi kabisa. Na nitasupport tu.
Asante, asante.
Okay, goodbye for you.
Okay, merci.
Johnson, a superstar now.
Yes.
Johnson, nadhani umeona nyumba, umeona upango na sidhani kama umeipenda.
Nimeipenda sana, yani sana. Sijui niongee no. Ya kwangu hii.
Ya kwako ni
Asante sana bosi wangu.
jisikie huru, yani ujisikie kabisa huru, mambo ya kawaida haya.
Ita Superstar Mmoja Johnson anaimba music bora. Maximum du respect pour lui. Johnson! Baba Mabona ye. Maximum du respect. Johnson! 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 Johnson!
Ah, Johnson, karibuni sana Johnson.
Mami. Asante.
Ah, Johnson, na mambo yako wewe. Johnson, utatumia basi kinywaji gani?
Situmie chochote. Unajua nimekuja hapa kwa kukuheshimu tu. Kwa kweli niko busy na mambo yangu nyumbani. Labda uniambie tu kilikokufanya wewe uniite hapa na niondoke.
Aya Johnson, mimi kama nimekuja hapa nina shida Johnson, kwa hiyo nataka unisaidie Johnson.
Mimi nikusaidie?
Ya?
Mimi kila mara nikiwa na shida nakuja kwako wewe ama kwa mume wako nikiomba msaada. Sasa maskini mimi hapa Johnson, mimi nitakusaidia nini mama?
Shida langu mimi sio shida ya pesa wala shida sijui.
Sasa shida yako ni nini basi mama, kama sio shida ya pesa?
Kiukweli Johnson, nina mtu nampenda sana Johnson.
Sasa mtu mwenyewe ni manager wangu huyo mume wako ama ni mtu mwingine?
Johnson sio mume wangu, ni mtu mwingine. Mtu mwenyewe ni wewe Johnson.
What?
Yeah.
Mami, are you serious?
Yeah, Johnson.
Una uhakika na unachokiongea mama? Mtu huyo kweli kweli ndio mimi?
Johnson, please. I love you Johnson.
Yes, nakubali ndio kweli unanipenda, lakini kumbuka mume wako ndiye ananiweka hapa mjini hapa. Na kama mimi nimekuwa Johnson ni kwa ajili yake, nitawezaje kumfanyia upuuzi kama huu mama? Okay. Mama, mi naona tu nipe muda nikafikirie, alafu nitakupa jibu.
Labda kwa maongezi mengine nitakuja nyumbani kwako ila tuongee.
Joyce! Joyce! Joyce!
Yes baby. Karibu mume wangu.
Vazi limewekwa potopoto. Silihitaji tena. Joyce, kila mara nakueleza wewe na rafiki yako huyu Johnson, mme wako Johnson huyu, superstar huyu, sihitaji tena nipokee habari zenu wewe naye. Imenichosha kabisa.
Mume wangu, ina maana gani? Ina maana gani na Jobson ni nani? Ukienda ukirudi Jobson, mimi sitaki mambo ya Jobson. Eh? Nasema sitaki na sitaki. Ukienda ukirudi, ina mara pengine una wake wako huko nje. Mimi nimechoshwa na hayo mambo, mimi nachoshwa na mambo ya Jobson, nachoshwa. Mimi sitaki, sitaki hivi na sitaki.
Lakini na ndio maana naendelea kupigana na wewe sana, sababu ambacho mimi sikitendee wengine, sitaki mimi wanitendee. Joyce, nakupenda sana. Na ungejua urefu gani mimi, kipindi gani, hatua gani nakupenda wewe, ungeweza kunitendea mambo kama na yale.
Wewe hunipendi.
Lakini nisamehe kama nitakuwa mimi nimedanganyika ama nimedanganya.
Ungelikuwa unanipenda haya mambo ya Jobson hungekuwa ukiniarifu kila mara. Mimi nakuarifu ya kwamba mume wangu mimi sitaki. Sitaki. Hata kama hunitaki tena niarifu, nirudi nyumbani kwetu.
Joyce, wivu ni alama ya mapendo, na ndio maana kila mume, hata mnyama, anapatwa na wivu kuona mke wake anafuatiwa na mwingine. Mke wangu, kama wenye wivu tutajua nyuma, lakini usijali hayo, samehe basi. Nahitaji nyumba yetu iwe mfano na fundisho kwa nyumba zingine. Joyce, eh?
Hebu niache.
Karibia. Mdogo wangu, nataka kukuuliza, naomba uniambie ukweli. Nikiumia ukiwa unajua, utakuwa umenikosea. Sijui una jambo gani ama habari gani ambazo zinatuzunguka hapa mjini kunihusu mimi ama shemeji yako Joyce.
Kwa kweli kaka, imesemwa sana hapa mtaani kama shemeji anatoka na huyu superstar Johnson. Lakini kaka, iwe siri mimi na wewe.
Ndugu wangu, usijali. Hilo jambo nimesikia. Asante.
Nimechelewa sana lakini nimeshakuelewa.
Na shida baby.
Jua kwamba nakupenda sana. Sina mtu mwingine ambaye napenda zaidi yako. Kweli na mademu wengi mimi, unajua mimi. Jua kwamba wewe ni baby wangu ambaye nakupenda sana. Hata kama ninao wengi ambao wananitaka. Unajua mambo yetu sisi wanamuziki, lakini wewe ndio mwisho, wewe ni number 1.
Ila mimi najua baby. Mimi najua sana.
Hivi wewe hujiamini. Kwa hiyo utatumia kinywaji gani ama nini unachotaka?
Ila baby, sitaki chochote. Ila nahitaji tu niimbie wimbo.
Wow. Unataka nikuimbie wimbo?
Ila baby, nyimbo ambapo uliimba wiki iliyopita.
Nakupenda baby. Oh. Oh. Ila sorry, naomba usimame. Nikiimba wewe unacheza. Usipocheza mimi siimbi jamani.
Aya, na shida baby.
Nakupenda Esther. Oh, oh. Usiniache baby wangu. Ah, ah. Ukiniacha nitakufa. Ah, ah. Ukiniacha nitaumia mama. Kumbuka wakati wa shida, oh. Wakati wa raha nilikupenda. Ah, ukiniacha nitakufa baby Esther. Nakupenda, nakupenda, ukiniacha nitakufa. Ah,